Hi guys, leo kuna dhana ambayo nataka niipinge vikali na niwasihi wana hip hop wenzangu waache kuitumia kupotosha wana hip hop wanaokuja. Hii dhana ya kusema kwamba hip hop hailipi au wana hip hop hawawezi wakalipwa zaidi ya kiasi fulani ni dhana potofu. Tunaiua hip hop kwa kuwapotosha wana hip hop wanaokuja. In which sense? Wewe kama mwana hip hop ambaye unafanya hip hop sasa hivi, unaweza ukawa you're having a slow season au unahitaji ku re-strategize, replan, rethink, uka generalize na kusema kitu very drastic kama hip hop hailipi, mwana hip hop hawezi kulipwa zaidi ya kiasi fulani, ukamuua ndoto yake yule ambaye yupo nyumbani ana dream kuwa mwana hip hop, akaona okay, ngoja nijaribu genres nyingine. Hapo tunakuwa tunaua generation ya wana hip hop wanaotufuata. Lakini pia wana hip hop sio kundi, so sio vizuri kugeneralize game ya kila mmoja. Nitoe mfano, hip hop ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. For example, biashara za magari, kuna Vitz na kuna Land Cruiser. Ni vyombo vya usafiri, lakini ziko branded tofauti. No disrespect to any brand, lakini every brand is different. Kila brand imejibrand tofauti. So wewe umejibrand vipi? Instead of kugeneralize na kusema kwamba hip hop kiujumla, maybe you're having a slow season, maybe kuna mipango ambayo na mikakati ambayo unatakiwa upange kuweza kuingia into your next season ambao utalipwa vizuri zaidi, utaenda up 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 zaidi. It is normal for everyone to have a slow season kwenye biashara. Ukiangalia wenzetu, maybe Coca-Cola, wanafanya matangazo kila leo. Kwa nini wanahisi wanawahitaji influencers wadogo wadogo, micro influencers, even big influencers? Why do they think they need them? Kwa sababu wanaelewa umuhimu wa kutangaza biashara, hata kama biashara yao ni kubwa na kila siku watu wanakunywa Coca. Biashara zote sometimes zinakuwaga na season, ups and downs, ups and downs. So kama wewe una down, usiseme kwamba biashara hiyo kiujumla ina tatizo. No, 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 no. Plan upya, jipange upya, jibrand upya na utaweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Na kwa wana hip hop ambao mnakuja, branding yourself is important. Ni muhimu sana kuelewa wewe ni Vitz au wewe ni Land Cruiser au wewe ni Range Rover, unajibrandi vipi? Stay woke. God bless.